Viongozi wa North Eastern Congo Union Mission NECUM wapo ziarani North Kivu Field kwa ukaguzi. Sambamba na tangazo la katibu mtendaji wa North Kivu Field Mchungaji Cheleva Victor, waumini wa Kisabato katika station nne za jiji la Butembo walikuja kulaki viongozi wa NECUM kwenye kanisa la Wasabato la Mutiri mnamo Sabato ya tariki 6 Septemba 2025 kwa oda ya presidenti wa field Mchungaji Makeo Kirindera. Katika hotuba yake, Mchungaji Kahindo Kyusa Dieudonné, presidenti wa North Eastern Congo Union Mission NECUM, alizungumzia siri tano za ushindi.
Fundisho letu linaeleza kwa ufupi siri ya kufaulu katika maisha ya kila mmoja. Hakuna yule ambaye anafurahia ashindwe, na yule atakayetuwezesha tuwe washindi ni Yesu Kristo. Atawale maisha ya kila mmoja, atawale moyo wako na wangu. Tangu leo kwa muda wa miaka 5, evangelisation, utakaso, tumia talanta yako nini kujitoshelea katika maisha yako na kanisa lako, na tutumike katika umoja. Ni wangapi wanakubali ya kuwa Yesu awawezeshe hivi vitu vitano?
Mwenyekiti wa NECUM alipiga kistari kuwa katika muhula huu 2025-2030 uinjilisti utapewa kipaumbele, huku akialika waumini kujitakasa na kufuata maagizo yote ya Mungu.
Ni lazima tufahamu ya kuwa utume ndiyo lengo la maana katika kanisa ulimwenguni na katika NECUM na katika kila kanisa, katika kila idara ambayo unayoendesha, wawe wa vijana wawe watoto, tutambue ya kuwa na tujue ya kuwa lengo ambalo ni la maana si lengine isipokuwa ni evangelization.
Kuhitimisha hotuba, Mchungaji Chusa alikumbusha wana wa Mungu kurudisha zaka kamili na kutoa sadaka. Kwa hivyo alimuomba Mungu kuleta umoja, kubariki na kutakasa makutano kwa ajili ya kazi yake. Kwa upande wake, Elkana Kerosi, mhazini wa NECUM, alifunua takwimu za field tatu zikiwa ni North Kivu Field, Lubero Field na Beni Field kulingana na watumikaji, vyuo, vituo vya afya pia na mali nyingine.
Haya yote tunayafanya kwa sababu na nyinyi mumehusika katika uaminifu wenu mwaka baada ya mwaka, mpaka mmefika mahali mnasema ya kwamba Mungu abariki North Kivu Field, tuweze kuwa na Lubero, tuweze kuwa na Beni, kazi ya Mungu ipanuke na wengi waweze kupata wokovu.
Kufuatana na ujumbe huo, Gilson Mwisa Wambamba alihoji waumini fulani fulani, nao wakajitetea kwa namna hii.
Ya kama tuwe watu ambao wanakuwa na msimamo mmoja katika imani, tena tuwe watu ambao wanakuwa na uhusiano bora na wengine.
Jambo hili ni tunalishukuru sana kwa sababu hiyo inaonyesha ya kwamba injili iko inaendelea katika maeneo yetu haya.
Nimefurahi kwa sababu tumeonana tena, tukiwa tuonani na wenzetu ambao wanakaa mbali na mbali.
Wamegawanya mara tatu, tunashukuru. Ambayo wamesema ni mazuri yakitendeka.
Mipango hii inatufurahisha sana, kwani inatuita kuwa katika umoja, kupenda kazi ya uenezaji wa Injili na kutumikisha talanta za kila mmoja, na kaonyesha ya kwamba hakuna ambaye hawezi kuwa bila kufanya lolote.
Nimefurahi kuona waimbaji mbali na mbali.
Inatubidi sasa sisi washiriki ndio tuwe na hiyo shuhudi ya kuhubiri ili field zetu zipate kuwa na watu wengi.
Tukumbushe kuwa ziara hii hapa North Kivu Field DRC ni ya kwanza mara walipoteuliwa huko ECD Nairobi mnamo tariki 24 Agosti mwakani kuwa viongozi wa NECUM. Kutoka North Kivu Field DRC, hapa Butembo, mimi ni Silva Muindo kwa niaba ya Hope News.